Shule uliambia aje mwalimu?
Nilimwambia vile ulisema uyuko home.
Sasa wewe Igo kichwa chako inakuwa mzuri kweli? Ndio maana babako alisema tusiwe tunakutuma.
Na sasa madhasi nilisema vile pastor alitufunza kwa church, do not cheat.
Lakini wewe Igo saa zingine inabidi udanganye. Sasa tutaambiaje mwalimu wako?
Oh, nidanganye ndio nikose njia ya kwenda mbinguni. Madhe mimi siko ready kuchomeka kwa moto ya shetani.
Sasa wewe Igo mambo yako ni magumu. Utajipanga vile utalipa school fees. Mimi nikwambia udanganyane ukajiona umeokoka ukasema ukweli.
Na kwani madhe mzee anakuanga wapi?
Babako anaishiki kwa kambi ya wanajeshi, lakini yeye ni Al-Shabaab.
Ndio maana siku ya Valentine Day kuletea maua mechuna kwa makaburi.
Tebu Igo leta hiyo simu. Sikuwe ni hao watu kudanganyana umeshida pesa.
Ni mwalimu Mangede anakuja school fees ya Igo.
Oi Yesu.
Kwani madhe unakufa?
Sini mwalimu wako ana huruma. Amesema anakuja school fees.
Sasa tufanye aje?
Sijui sasa.
Madhe niko na plan. Ujifiche chini ya kiti alafu ndadanganya mwalimu uligenya.
Shidwe, tebu Igo tema hiyo mate. Unataka kuniua?
Kwani madhe wa uradi? Si tunadanganya teacher.
Igo na sidanganyane kama ile siku nipatikane.
Sawa.
Baadaye.
Igo kwa wapi mamako?
Alikufa juzi, uone hadi niko maombolezi.
Eish, Igo tebu wacha jokes. Anakufaje na kona pesa yangu?
Wewe unalalamika pesa yako na unaona mimi niko maombolezi bado unisaidie kuchanga.
Na hiyo mwili yake iko wapi?
Iko kwa mochari.
Ati?
Iko kwa mochari.
Mnipeleka kwa mochari na janilipa deni yangu. Igo ndo utalipa.
Madhe tebu fiche mkono inaonekana.
Huyo ni mamako. Njia ya mwongo ni fupi. Aha.
Na nilijua tu kijana kataniuza.
Run for your life, oh. Run, run, run. Hey.
Baadaye.
Kwa jinsi kichapo ulichopatana nacho, tumekufanyia operesheni kuonekana kuwa utakosa kula kwa muda wa miezi 3. Ati nikose kula? Hapa mtoboi.
Here is God, oh.